The Punguza Mizigo Bill. Let's continue. Now, the counting of street children in Maralal town is on rather, in Samburu County, with approximately 300 children having been so far counted. The area chief officer of Gender, Culture and Social Services, Ropilio Lenyasunya, says that the data to be collected would be presented to Stakeholders Forum to find a way of assisting the street children. The officer said many of the children in the streets have talents which ought to be developed and exploited.
We want to see how we can assist them to rehabilitate them, how they can, those who can go back to school, those who need some technical training, those who need creation of awareness on different issues, social ills, HIV AIDS, drug abuse. So we want to see how we can assist them. We have collected this data. We'll have stakeholders coming together to discuss way forward in regard to these street children. We'll have the national government, the county government, and the non-governmental organizations, religious bodies coming together to see how we can assist these children and these families which are living in the streets.
Hawa watoto wamekuwa tishio kwa tauni yetu ya Maralal, wamekuwa wengi zaidi, zaidi ya 300. Kila siku wanazidi kuongezeka. Wengi wao waendi shule, wengi wao wanazidi kuwa wakubwa ndani ya town na hawajapata kazi. Hofu ile tunahofia zaidi watoto kwa ndani ya town, na kama hawajasaidiwa na serikali ama mashirika lolote, hao watoto baadaye wanaweza kuwa jangili.
Nilikuwa nalala varanda, Mungu akanipea bibi nilikuwa kwa varanda. Kashukuru Mungu. Kwa hiyo machache nimepata kusaidiza leo hata kupatanishwa na mzee rafiki yetu.
Na tunaomba tusaidiwe.
Na tunaomba tusaidiwe kwa mengi ambao watawezana na kutusaidia.